Kanuni zinasemaje? Mimi nikiwa na mke wangu nakuwa sina nguo chumbani hata moja, kwa sababu ni nyumba yangu na ni mke wangu. Lakini pamoja kwamba ni nyumba yangu, kanuni haisemi nikiwa sebleni niwe uchi kama nilivyo chumbani. Niko na mtu hapa. Ni nyumba yangu kweli, nimeijenga mwenyewe, hati nasoma jina langu, lakini kanuni hainiruhusu kukaa sebleni sina nguo, kwa sababu kuna watoto, kwa sababu kuna mjomba, kwa sababu kuna shangazi, hainiruhusu. Kwa hiyo watu wakinikuta sebleni na watoto wangu niko uchi wa mnyama, watajua huyu kavunja nini? Kanuni. Kuvaa pensi sio dhambi. Mimi navaaga pensi, namchukua mtoto mzuri, tunaenda kule kwenye upepo. Sijajua wewe kama ulivyofundishwa na mchungaji wako kwenda beach ni dhambi, au kila mmoja na mchungaji wake duniani hapa. Lakini mimi siamini kwenda beach ni dhambi. Sasa nikivaa pensi nikakaa Masaki, nimepumzika, siwezi kuivaa hiyo pensi nikaenda Ikulu, siwezi kuivaa hiyo pensi nikaja madhabahuni. Kanuni inasema Masaki kaa na pensi, ila kanuni haisemi madhabahuni uje na pensi. Kwa hiyo dunia hii inaongozwa na kanuni, sheria na kanuni. Ukishindwa kujua kanuni inasemaje ya mme kwa mke, enyi wake, enyi waume, wapendeni wake zenu. Kanuni inasema ili mwanamke akuheshimu, wewe mwanaume mpende. Wewe hutaki kufata kanuni, unataka mwanamke akupende. Mwanamke ampendi mwanaume, mwanamke anamheshimu mwanaume.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.